Habari za asubuhi ndugu mtazamaji wa PEPATOKU, karibu sana. Uhali gani Tanita? Uhali gani wewe ambaye umeamka asubuhi hii ya leo? Umeamka ama umeona mvua ni kubwa sana kwamba usiamke, lakini kumbuka kwenye CV yako uliandika una uwezo au hobi ya kuogelea. Ogelea uwahi kazini. Habari za wakati huu tena ninapokuletea magazeti ya Mwananchi, Nipashe, Uhuru, Habari Leo pamoja na Mwanaspoti. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi. Kilio cha wanafunzi wahitimu kwa waajiri. Wahitimu mimi ni washauri tu, kabla ya kuanza kulia kwa waajiri, anza kujiajiri pale chuoni. Sawa, wewe ni sharobaro, wewe ni sister du, uza hata bigiji kwenye lile hela ya bumu tu, unaona aibu kwamba watakuonaje? Aya, saizi wewe dunia inavyokukunguta hivyo unajionaje? Anza mdogo mdogo, chukua hiki tembeza, chukua biskuti tembeza, ndo maisha yameanzia hapo. Anza kujiajiri mdogo mdogo. Mimi naona aibu, unasubiri hela yangu kusumie, si mpenzi wako kusumie hela, anakusumia nyumbani. Sasa wewe ndo nyumbani sasa hivi unatakiwa utume hela kwa wadogo zako. Katika gazeti la Mwananchi, teknolojia sasa kubaini vigogo wa dawa za kulevya. Saa hizi ukipita tu kwenye mabarabara na wapi kule, na mimi nishauri waweke yale masensa ya kama ya kwenye mamuvi tunaangaliaga, unakuta sensa imekaa pale, ukipita tu hivi na kunusa. Au teknolojia nyingine, watafute wale mbwa uswahilini wale, wafu wawafundishe wale wanajua kunusa pilau. Unakuta mbwa anasafiri kilomita 5 anafuata pilau mji wa 8. Fanya mchezo ni sasa, wale wakifundishwa vizuri wanaweza wakanusa madawa kwamba wewe umevuta, wewe umetumia, wewe umeficha kwenye buti, wewe umefanya nini. Teknolojia hiyo. Na lakini kuna wale wanajisifu kwa uchawi kuona vitu visivyoonekana, mnawachukua nao mnawapiga serikalini huko kwa ajili ya kuvumbua madawa yanayoharibu vijana na nguvu kazi ya taifa. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Nigeukie sasa katika gazeti la Nipashe. Nipashe nasema milioni 10 za tengwa wazo zuri la kumaliza foleni nchini. Milioni 10. Kama una wazo la kumaliza foleni nchini, ndugu yangu, kuna milioni 10 imetengwa. Je, wazo gani unataka na nilio? Je, badala ya magari kupita chini yapite juu? Je, hilo ni wazo litamaliza foleni? Ama una wazo gani watu wao wanatembea kwa miguu? Kwani kwa siku zote wanatembea na ni si miguu hiyo japo wanapanda kwenye magari. Una wazo gani kwa ajili ya kumaliza foleni nchini? Kuna milioni 10 imetengwa. Njoo na wazo lako sasa, namna ya kumaliza foleni. Si unakaga kwenye foleni pale unang'aka. Ah, hapa serikali ingefanya hivi. Sasa huo kung'aka hiyo ni wazo ambao sasa watu serikali inaweza ikalipia hilo wazo lako la kumaliza foleni kabisa. Alafu ukapiga mtonyo, alafu mimi ukanipa ya kutolea kwa sababu si nimekutumia nini, ukanipa cha kidogo kwa ajili ya kunishukuru kukuletea hii taarifa kupitia gazeti la Nipashe. Hiyo ni gazeti la Nipashe, na moja kwa moja kabisa nigeukie katika gazeti la Uhuru. Shule ya bilioni 1.23 ya mkosha Mwigulu. Shule ya bilioni 1.23. Sasa unaona hiyo shule itakavyokuwa au umeiona hiyo shule itakavyokuwa? Ukisikia tu shule ya bilioni, unajua hapo tayari huku mtu akiamka asubuhi uji Blue Band, hey, masamli manini, makaranga manini manini. Hiyo ni shule ya bilioni 1.23. Walimu wanakuja pale darasani hawatumii chaki, wanaangalia matablet. Hata waulizani mavitendawili kama sisi tunavyoulizana mavitendawili. Fundishwa mateknolojia pale na nini. Sio zamani choreshwa mapanzi alafu unasema ni shule ya 1.323 billion. Fanya mchezo nini? Na katika habari picha hapa tunaona Dr. Mwigulu hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akishuhudia maji yakitoka katika bomba la mradi wa maji safi wa Sinya na Manga wilayani Longido alipokagua mradi huo mkoani Arusha. Kabisa kabisa. Sasa mheshimiwa hapa wangetakiwa tu sasa kwenye haya maji yanayotoka wakupe liglasi likubwa ukinge unywe, ama mengine ubebe kwenye ndoo uone, je, huko wanapoenda hayo maji ni mbali kwenye makazi ya watu, ubebe hata ndoo kichwani kidogo mheshimiwa. Ni ushauri tu na wasaidizi wako hapo pembeni, unachukua kuona hayo maji, je, yanatoboa? Ni mambo hayo. Hilo ni gazeti la Uhuru. Nigeukie sasa katika gazeti la Habari Leo. Habari Leo inasema bilioni 8 kusambaza mifumo ya umeme jua visiwa 120. Sasa waheshimiwa, ndugu zangu, TANESCO na wahusika ambao wanahusika kusambaza hii nishati ya umeme jua, ni washauri tu kama mnasambaza kwenye visiwa, huko visiwani, kabla ya kufika kwenye kisiwa si mnapita kwenye bahari au mto au nini au nini au nini au ziwa. Kwa nini sasa msitumie umeme unaozalishwa na samaki? Samaki wanakuwaga wanakimbizana. Sasa katika ule mkimbizano tunaambia kuna samaki wengine wanazalisha umeme. Kwa nini msichomeke makebo na mashine pale kwenye maji, alafu wale samaki wakati wanakimbizana inazungusha mashine? Ushauri wa bure naomba mtumie milioni 10. Mvua yaharibu nyumba 92 miundombinu Msomera. Poleni sana ndugu zangu wa Msomera, poleni mno, na sisi tunawaombea kabisa jamani, mrudi mrejee katika hali ya usawazo na hali ya kawaida na maisha yaendelee. Na kipindi hiki cha mvua jamani, tujipange. Unaweza ukalala zako usiku vizuri tu ukajiona unaota unaelewa, kumbe ni kweli unaelewa. Mvua imepiga, mafuriko yamezoa nyumba nzima, unajikuta mto Msimbazi au bahari ya Hindi huko unaelewa, unasema wachawi, wachawi, kumbe umejenga bondeni. Lakini pia ukupata taarifa kwamba hiki ni kipindi cha mvua. Ni kipindi cha mvua ambapo sasa miamvuli ile ya shilingi 500 inauzwa laki. Sasa hivi bodaboda sehemu ya buku anakuambia 6,800. Fanya mchezo ni na wale ambao wanasema sijui kazi. Kumbuka kwenye CV uliandika una uwezo wa kuogelea, kwa hiyo ogelea kwenda kazini, uwahi kazini, acha kulalalala. Hilo ni gazeti la Habari Leo, lakini kumaliza na gazeti la Habari Leo, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba anasema hakuna aliye bora kuliko mwingine, akemea watumishi kuthamini mambo binafsi. Umbea hapo kwenye umbea sasa. Unakuta sasa yani mtumishi mwenzake ameongea ofisini, unajionaje na hali umeona gauni lake, umeona ile gauni, yani kila siku analivaa lile lile gauni muda wote kuanzia saa 1 mpaka saa 4 wana discuss gauni na wigi ile inakuwa shoga yangu wewe. Umbea maofisini. Umeona yeye mshahara wake wenyewe nini unaishia kwenye mikopo, wewe kwako unaishia kwenye mindoo. Nigeukie sasa katika habari za michezo kupitia gazeti la Mwana Sponga, Mwana Spoti. Kocha wa Simba Baka asema pale mbele ni achieni. Na maana kocha anataka acheze mwenyewe nini? Kocha unataka uingie mwenyewe. Mbona umesema pale mbele ni achieni? Yaani kina Gueye na kina nanilio Mpanzu wasicheze, eh? Unataka ucheze wewe mwenyewe? Mastaa waanza kumpa mzuka. Tarehe 1 hiyo utasikia, kocha yupo hey, pale mbele sasa unashangaa vipi namba 9 anacheza Baka mwenyewe. Ndiyo habari nyingine, habari kuu katika gazeti la Mwana Spoti, Pedro aja na lingine, amguse pia Okello anavyocheza. Baada ya mechi ya Namungo sasa hivi amekuja na lingine. Kocha tutafanyaje sasa? Neville kasema Arsenal inabeba. Mnakumbuka ile ya Simba anasema hili tunabeba baadaye tukabeba majonzi. Ila Arsenal tusipoangalia tutabeba majonzi. Maana kuna mechi ya Chelsea, kuna mechi ya Brighton, kuna mechi ya Everton, kuna mechi na Man City. Tunatoboa hizi mechi ndugu zangu wana Arsenal. Tusije tukabeba wananiliu majonzi. Misimu yote tunapiga tunapambana afu mwishoni kichapo. Makombe yote. Fanya mchezo ni. Yeah. Mgunda amtupia lawama mwamuzi katika gazeti la Habari Leo. Mgunda amtupia lawama maamuzi. Na siku zile nilipenda kocha mheshimiwa Mgunda. Aliulizwa nani man of the match, akasema ni refa. Kwani refa alikuwa anacheza? La upendeleo tutafanyaje sasa? Katika gazeti la Uhuru, Simba hesabu kali, Yanga ni ushindi tu. Tutaona tarehe 1 sio mbali. Tarehe 1 sio mbali. Je, italipwa kisasi ama kuna watu wataendelea kuendeleza na ubabe? Ubabe. Ndio. Katika gazeti la Nipashe, Mgunda afunguka, Yanga AC imebebwa. Kocha huyu asema mwamuzi aliamua matokeo ya mchezo huo, huku Pedro akitupa lawama kwa washambuliaji kushindwa kutupia magoli.
Ila kocha na yule refa baada ya kuanza kuchezesha mpira anaanza kubeba wachezaji. Kwa nini unabeba wachezaji? Kwani ni watoto? Kumbe kuna Okelo pale. Nilikuwa nimeshangaa. Nilitaka nishangae kwamba watoto wanatoka wapi. Kuna Okelo na Depu watoto wale. Kwa hata muda wengine wakibebwa na refa ujue ni watoto. Sasa wewe nani yule kocha Mgunda unashindwa kuelewa kwamba Yanga kuna watoto wanastahili kubebwa, eh? Under 18 Mzize naye si anastahili kubebwa. Ulikuwa na mimi na mchambuzi wako katika PEPATOKU ni FRANKMATHEW. Tuonane kesho asubuhi na mapema na miamvuli.